Mpenzi mtazamaji wa Star TV, baada ya kufikisha ujumbe ambao tuliagizwa, tumefika maeneo hapa kuleta zawadi ambayo tumeagiziwa tuweze kupatia dada yetu hapa nyumbani iweze kumsaidia kwa majukumu madogo ya hapa na pale. Na wewe kama una moyo ndugu yangu, wekeza, kwa maana ukiwekeza leo faida utaiona kesho. Na hapa tunakuja kuona familia yetu ambayo kidogo hawajiwezi. Japokuwa sisi wote hapa nyumbani tunakuwa hatujiwezi, lakini wenyewe wanazidiwa zaidi. Na ndio maana tunakuja kuwakilisha mzigo ambao tulipewa na watu wa Samaria Mwema kwa kuja kuwasaidia. Basi na sisi tukawa tutio vema moja kwa moja tuweze kufikisha mzigo kama inavyotakiwa. Twende basi tukashuhudie. Na tunafika maeneo hapa ya nyumbani, tunamkuta sister. Habari?
Nzuri.
Mama yuko wapi?
Hayupo.
Hayupo. Huyu hapa nani yako?
Mdogo wangu.
Njoo tukae hapa sisi wote, njoo tukae hapa sisi wote. Tuenee sisi wote hapa, tuenee hapa sisi wote tuongee. Kiti kingine? Hakuna kiti kingine? Angalia kingine kiti. Aya, shika kasani. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, tumefika maeneo yenyewe ni haya hapa, na mhusika mwenyewe unavyomuona ni huyu hapa ambaye ameagiziwa zawadi na watu ambao kidogo wana uwezo, wakaona kuwa ni lazima ile kidogo yao ambao wamepata waweze kuchangia wote. Na tunataka kutufikishe zawadi yenyewe. Tumekuletea mama hayupo, lakini yupo sister na yupo mdogo wake, lakini wanasema kuwa mama amezunguka kidogo, lakini anakaribia kuja. Kwa hiyo muda si muda unaweza ukafika. Kwa hiyo ukiangalia video hii unaweza ukajifunza kitu na ukajifunza kutoa leo ili kesho wakusaidie. Na mwenye hela pia alisema kuwa tusitaje jina lake. Laiti angesema tutaje jina tungemtaja, lakini hajapenda kutaja jina. Na pili anasema kuwa hataki tusihesabu hela hapa, kwa maana tukihesabu hapa usalama unaweza kuwa mdogo kwake. Kwa hiyo tutakabidhi mzigo kama ulivyokuwa, na baadaye tutachukua video kwenye simu tuna hakiki pale. Baada ya kuhakiki tutaziagiza zile video za kwenye simu kwa mhusika mwenyewe. Kwa hiyo kikubwa tunakuomba tu ndugu yangu Brother D, fikirie mara pili mara tatu kuweza kufanya kitu kama na hichi, uweze kutoa msaada kwa familia yetu ambayo kidogo wana usumbufu na wana ukosefu, nyumba inawasumbua na majukumu ya hapa na pale. Mama pia mlemavu, pia dadangu unavyomuona hapa wote mlemavu. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kufungua moyo. Pia da Hamida, ni kwako wewe kuangalia, kutafakari jinsi gani ya kufanya ili uweze kufungua njia zako. Sitakuwa mwongeaji sana kwa siku ya leo, labda tu niweze kutoa mzigo wenyewe huu hapa kama kisi ulivyofika na tuweke humu ndani. Huu hapa ndio mzigo ambao tumeagizwa na tumefikisha kwa mwanao. Unaweza kusema neno moja kwa mtu ambaye alikusaidia?
Nashukuru sana. Vingine viongezeke. Lakini tunakosa bunga, bunga inatuishia.
Unga na mkaa.
Na mkaa.
Kingine?
Na nyumba inatanguka. Na basi naisha.
Danse, pole sana.
Sa
Labda wewe unaweza kuongea neno moja kwa mtu ambaye alitoa msaada huu.
Mi naweza nikasema asante tu mwenye ambaye amenitolea dada yangu azidi, yani sehemu ambapo pametoka hizi hela paongezeke pengine. Na tunasema asante sana, naendelee na huu moyo, Mungu atambariki.
Asante. Asante. Tunarudia hapa tukulizie kwanza, kwa maana kipindi kile tulifika hapa tukaongea na wewe, tuligusia kuhusiana na kwenda kanisani. Mpaka sasa hivi unakwenda kanisani?
nuko naenda.
Ukwenda kanisani? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye ushakuwa mvivu sana kanisani. Tunataka tuone Jumapili ijayo kama tutakukuta kanisani. Hapo kesho au kesho kutwa tu.
Sawa, nitaenda kanisani.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, kama ulivyosikia anakuambia kuwa kilio chao kikubwa ni nyumba. Kama unavyoiona nyumba inakuwa mbovu na muda wote inaweza kadondoka. Kwa hiyo ambao una moyo wa kusaidia, una moyo wa kutoa, pia unaweza kutoa ukawasaidia kuhusiana na swala nzima la nyumba. Bana, sisi tulikuwa tuna watumwa na siku zote mtumwa huwa afungwi, akifikisha tayari amemaliza. Na mimi naamua leo niishie hapo kwa maana nimeshafikisha na tayari umeshaona mwenyewe. Shukrani kwa ambao umetoa msaada wako kwa familia hii hapa. Mungu akubariki na akuzidishie mengi zaidi. Na pia dada amekuambia kila hatua ambayo utakayofanya Mungu azidi kuweka mkono, na kila kazi ambayo utakayofanya wewe izidi kupata mafanikio. Asante.